Sudi aliyeponea chupuchupu kukamatwa usiku wa Ijumaa ameenda mafichoni huku maafisa wa polisi wakisemekana kuendelea kumsaka ili kumkamata.
Ati huyu hawezi ongea hivi, ule anaweza ongea hivi, ule hawezi sema hivi, lakini huyu mwenye ako hapa anaweza sema hivi. Hapana, hatuwezi kubali.
Siku ya Ijumaa mchana, Sudi aliandaa mkutano mkubwa katika mji wa Eldoret na kuilaumu serikali kwa kutopigana na ufisadi na badala yake kuandama viongozi walio serikalini.
Hii maneno ya KEMSA hamwezi mkazima. Maneno ya KEMSA tutarudia mpaka siku ile ukweli itapatikana ya KEMSA. Waanze na Matiang'i, wakuje Tobiko, wakuje Murathe, wakuje Atwoli, wakuje Kibicho, wakuje watu wengine, hii nchi itanyamaza.
Maafisa wa polisi waliofika kwa mamia katika boma lake kijijini Kapseret hawakuweza kumkamata baada ya wenyeji kujitokeza kwa wingi kufunga barabara na kuimba nyimbo za kupinga kukamatwa kwake. Viongozi na wenyeji wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei wakikashifu hatua ya polisi kuja kumkamata usiku na sio mchana.
Oscar Sudi is a state officer, and if the police are serious, they need him. They should have even informed him today that you just walk into the police station. Oscar Sudi is not a coward man. He is a man who obeys the laws.
Culturally, what they have done is unnecessary. It has made people very suspicious. People are saying he has been around. Why haven't they arrested him?
Nataka washike mheshimiwa usiku. Sisi wakazi wa Kapseret hatukubaliani na hii maneno, na hatujui hawa ni polisi ama hawa ni wakora.
Kwingineko, mbunge wa Soy Caleb Kositany na mwenzake wa Kimilili Didmus Barasa wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia wamekashifu serikali kwa kutekeleza sheria kwa njia ya ubaguzi.
Sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais amejitolea, sijui upande gani imemguza Raila Odinga akasikia uchungu wananchi wa kawaida wakisaidiwa.
300 kwenda kukamata mtu ambaye ako na mwili kama mimi. Ni mwili yangu hii na ya Oscar ni mwili ya mtu kukamata na askari ya chief, si kutuma polisi wote, sijui polisi 300.
Wamesema Sudi anaweza jiwasilisha kwa maafisa wa polisi bila ya polisi kuzua mihemko katika boma lake kwa jaribio la kumtia mbaroni kwa lazima. Sudi pamoja na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno wanalaumiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi na kuishambulia familia ya Rais Kenyatta. Calvin Chitwa, TV47.